Hii ni kuka ambayo hapo unapoiona bado ni mpya. Sawa, bado ni mpya. Kwa leo tutaongelea kuhusiana na hii hapa. Okay, tufungue ndani tuone kuna nini. Kwanza wamekuambia hapa kuna baadhi ya maneno yameandikwa ya kukupa tahadhari yako hapa, nadhani ukinunua utayasoma. Hii inaenda hivi, kufunguka inaenda hivi, kufunga inakuja hivi. Kwa hiyo napeleka hivi, alafu nainua, unakuwa umetoa. Tukiangalia hapa kwenye mfuniko kwa haraka haraka, kuna hichi hapa ni kama kisilicon. Hichi ni kwa niaba ya kupitisha ile hewa au pumzi kupanda juu. Na hapa tukiangalia hapa kuna shimo au kuna tobo. Ili tobo ni kwa niaba ya kupandisha mfuke, yani kutoa ile pressure kule ndani kuileta huku juu. Hivyo hivyo pia ukiangalia kushoto hapa kuna hiki hapa kitufe, na hapa yani unatakiwa ukitoe hiki kabla hujatumia. Kwa hiyo natoa hapa sasa hivi. Okay? Okay. Sawa, hii ni ile kwamba pressure ikiwa nyingi ndani unapandisha hii au unatikisa hii. Ukitikisa hii inapanda, yani mfuko unapanda. Utaenda kuona hapo baadaye baada ya kupika. Sasa umemaliza kupika, unataka kufunua, kabla hujafunua lazima utumie hii ili kupandisha nini? Kupandisha ule mfuke ama kutoa ule mfuke kule ndani, ili kwamba ukija ukifungua hivi usipate madhara. Okay? Ndo hii hapa. Sawa. Sasa kuna hizi ziko tofauti. Kuna baadhi unakuta hii inatoka kabisa, inatoka kabisa, ukivuta hivi inachomoka. Sasa hii naona hii haichomoki, hii imeshikilia moja kwa moja. Ni mfuniko fulani mzito. Kwenye sufuria lake ndani kuna kuja kitabu kwa niaba ya kusoma, kuna kuja waya na kijiko, ngoja nikufungulie. Kuna kuja kipimo hiki cha kupimia, kuna kuja waya, kuna kuja kijiko hiki pia, kuna kuja kifaa hiki, sijui ni kwa niaba gani. Alafu kuna warrant card utajaza hapo, na hii ndiyo sufuria yake. Nilikuwa nimesahau, hii ni pressure cooker ya lita 6. Huku ndani ukiangalia huku ndani kuna hiki hapa kilikuwa kimewekwa tu kwamba remove this sheet before use, unaitoa tu, haina nini, ili kwa imewekwa kwa niaba ya protect hii. Na huku ndiyo ndani jinsi kulivyo, ina chuma kizito sana ambacho kimewekwa hapa. Okay? I say hii ni pressure cooker fulani ambayo ni ya kisasa kabisa. Na baada ya hapo, hapa kuna display. Hii display imedisplay vitu vingi sana. Hapa kuna beans, kuna meat bone, kuna supu, kuna keki, kuna preset. Hapa kuna rice, hapa kuna barbecue, hapa kuna bake, hapa kuna noodles, kuna french fry, vitu kama hivyo. Alafu hapa juu ukiangalia kwa hii screen, ukiangalia hapa kwenye screen kuna screen ya juu, kuna screen ya chini. Hii hapa imeandikwa test your choice au test choice, na hapa kuna multi function. Okay? Hapa kuna keep warm na cancel. Sasa hivi vyote ni kwa niaba wewe kutumia kwa matumizi ya hii nini. Unahitaji kitu gani? Je, unahitaji kwamba test yako mwenyewe unayohitaji, utagusa hapa kwenye test ambayo unahitaji, kisha utaanza kutafuta hizi test. Kwenye hizi test kuna heat fry, heat na fry, alafu kuna pizza, kuna grill, kuna yogurt, kuna porridge na kuna steam. Okay? Ukija hapa juu kwenye screen ya juu kuna solid, salt, kuna standard, alafu kuna hard. Okay? Nadhani hii ndiyo hii dashboard ambayo imeonyesha hapo. Sasa hapa tunahitaji tuiangalie. Nimekuja nikuonyeshe hii jinsi ilivyo, lakini pia nitajitahidi ni angalau kwa mara ya kwanza nipikie nione inakuwaje. Sasa kabla sijafanya kitu chochote, natakiwa nichukue kidaftari hiki nikasome kwanza. Kwa hiyo nitachukua kama dakika 3, dakika 6 hivi nikasome kwanza hiki kidaftari, kisha nikirudi tuje tuendelee na mapishi. Nimerudi na hapa nataka nikuonyeshe kidogo ni kwamba nimesoma kwa japo kwa haraka haraka. Unaambiwa ni marufuku kujaza maji, yani utakachokuwa unakipika wewe na maji kujaa hadi huku juu ni marufuku, cha kwanza. Okay.
Sijui hapo unaona? Ya, ni marufuku kwamba maji kufika hapa, yani kujaa hadi hapa mwisho ni marufuku. Ukianza kupika, cha kwanza unaweka maji, alafu unachukua nani yako pia unaweka. Hapa mimi nimeshaweka maji. Sawa, nimeshaweka maji, kwa hiyo kinachofuata nitaweka maharage. Leo napika maharage, unione je itapiga maharage? Maana pale wameandika beans. Okay? Tuweke maharage. Okay, baada ya hapa unatakiwa sasa uweke vitu vyako au hii sufuria uliweke humu ndani. Uhakikishe umeweka vizuri na limeshika vizuri. Sawa eh? Kinachofuata unafunika mfuniko wako. Kuna lock hapa, unatakiwa uangalie mfuniko, kuna lock hapa. Sawa? Unatakiwa hii lock yani ishike vizuri. Kwa hiyo tunafanya hivi. Okay? Imekaa hivi. Sasa tunatakiwa tulock. Kwa hiyo tunavuta hivi kuleta huku. Kwa hiyo tumelock. Wakati wa kulock, ngoja uone. Wakati nikilock unaona hii hapa inatoka. Hapa nafungua. Kwa hiyo hapa imetoka. Kwa hiyo nikiwa na lock tena inakuja, inaingia kisha inarudi tena nyuma. Kwa hiyo hapo imebana. Okay. Hii ni review ya haraka haraka jamani, mtatusamee labda kuna mwingine hataelewa vizuri, nitakuja kuelewesha vizuri zaidi hata siku nyingine tukiwa tunapika kitu kingine. Okay? Hiko ni kitu cha kwanza. Ukishafika hapo, ukishamaliza hapo, kuna hii hapa kama nilivyokuambia kwamba kuna zingine ambazo zinakuwa zinatoka, zinakuwa zimetoka nje. Kwa hiyo zikiwa zimetoka nje unatakiwa uiweke hii. Sawa, ukishaiweka hapo sasa unaruhusiwa kuanza mengine. Tayari uhakikishe kwamba hapa imelock tayari. Okay? Kwa hiyo kitachofuata hapa ni kuweka sasa kwenye umeme. Ukishaweka kwenye umeme inakuletea dashboard yote iko hivi. Sasa wewe unahitaji kufanya nini? Mimi nahitaji kwa vile napika beans, naweza nikabinya tu moja kwa moja kwenye beans. Okay? Okay, kwa hiyo baada ya kugusa kwenye beans na unaona hizi hapa tayari zinaanza kucheza, inaonyesha kwamba tayari inaanza kufanya kazi. Sasa huu upikaji wa kwenye pressure cooker ni upikaji ambao hii ni automatic machine, kwa hiyo inapika ki automatic. Ndio maana nikwambia kwamba pressure ikizidi sana ndani hapa kuna tundu hapa, ili tundu litakuwa kwa niaba ya kutoa ule mfuke kutoka huku kuja huku. Au wewe mwenyewe ukishamaliza kupika lazima uje ufungue hii pampu hapa kwa niaba kwamba ya kutoa ule, yani ule mfuke ambao umebanwa kwa ndani. Sawa? Na hapa unaweza ukaongeza dakika hapa, lakini ukigusa tu hapa, kama kwa mfano mimi nimegusa tu hapa beans, nilivyogusa beans imekuja kwenye dakika 40 moja kwa moja. Kwa hiyo ukigusa kitu kingine itakupa dakika zake, kitu kingine kitakupa dakika zake, kitu kingine kitakupa dakika zake. Kwa hiyo iko hivyo, lakini mimi nimegusa tu kwenye beans na imekuja moja kwa moja kwenye dakika 40, nikiwa na maana kwamba hii beans ni multifunction pia. Kwa hiyo unaweza ukaanza labda kwenye multifunction kisha ukagusa kwenye beans, au unaweza ukagusa kwenye test choice kisha ukatembea na hii na kuonyesha wapi unaenda, wapi unaenda, wapi unaenda. Hapa sasa hivi tupo kwenye standard, tunatumia standard. Kwa hiyo ipo sort na ipo hii hard, mimi natumia standard. Kwa hiyo iko hivyo. Hapa kuna kupunguza na kuna kuongeza. Na ukiangalia kwa hapa mimi niliyoko hapa naona kama kuna sehemu fulani humu zinatoa nini? Zinatoa yani zinatoa zile nini, zinaanza kama vile kutoka. Okay, kwa hiyo tutaisubiri hapa ndani ya hizo dakika 40 kisha tutarudi kuja kuonyesha nini kinaendelea. Okay, na tumerudi tumekuta tayari hapa imeshaandika 00. Kumbuka hapa ilikuwa ni 40, hapa ilikuwa ni 00, kwa hiyo ilikuwa inacheza hivi. So hadi hapo unakuwa tayari umeshamaliza. Sasa kitakachofanyika hapo ni kitu gani? Kitakachofanyika hapo ni kwamba ni kupull sasa, yani ni kuvuta sasa hii hapa kutoa nini? Kutoa mfuko uliomo huku ndani. Okay, unahakikisha kabisa kwamba umemaliza wote, kwa sababu huu mfuke unaotoka ndo mfuke unaopika nini, unaopika chakula humu ndani. Kwa sasa hii hapa kuna muda inaingiza ule mfuke, unakuta inaingiza mfuke, baadaye sasa ndo inaanza kupika. Kwa hiyo mfuke ndo huwa unapika. So ni vyema ukautoa wote. Sawa? Ukishajiridhisha umemaliza, basi kinachofuata unaweza sasa ukafunua nini? Ukafunua sufuria lako, yani kuka yako ukaifunua, lakini hakikisha umeitoa tayari kwenye umeme. Sawa? Kwa hapo unachomoa sasa kwenye umeme, alafu unafungua kuka yako, au unaweza tu ukafungua moja kwa moja, inategemeana, lakini kwa usalama zaidi ni bora ukawa unazima kwanza kisha una nini, lakini sio mbaya tukifungua. Okay. Haya ndiyo maharage. Je, yamewiva? Kuna kijiko hichi kama nilichokuambia. Nataka niangalie, je, yamewiva? Yeah, kiukweli hata mwenyewe unaona yamewiva. Sio siri, yamewiva kabisa, yamewiva. Sasa ukihitaji wewe kwamba yaregee zaidi ya hata hivyo, yameregea zaidi ya hapa, utakuwa ni uji sasa. Kwa hiyo yamewiva hapa, hayajaungwa. Kwa hiyo sasa unatakiwa uyatoe hapa na uanze kufanya mengine yako, uanze sasa kuunga, uweke na manjonjo yako mengine. Lakini hadi hapa, hii hapa tayari imemaliza kufanya kazi yake. Hii ndiyo pressure cooker. Lakini sasa kuna utofauti kati ya pressure cooker na rice cooker. Utofauti huo uko vipi? Nitakuja pia nikueleze namna utofauti huo ambao jinsi ulivyo.